Kwa majina naitwa Bernard Ochieng. Mimi ni mtu wa Uyoma.
Mm,
Natoka Uyoma.
eh.
Yeah.
Sasa unasema ya kwamba siku ya mkasa asubuhi ukashare na nani?
Nikashare na mwenye tulikuwa tunafanya na yeye hapo chini.
Mhm,
Sasa mwenyewe umejua yeye alikuwa mkubwa wangu na singeweza kupita maneno yake.
mhm.
Yeah. Nilisikia tu. Mm.
Vile ulimwambia ya kwamba wewe unashuku ya kwamba hii kitu pengine leo inaweza leta shida, inaweza teremka, alichukua hatua gani?
Yeah. Yeye alichukua tu, alienda akaongea na mkubwa wa hapo, mwenye anasimamia wakazi.
Mhm,
Yeah. Alienda akaongea na yeye.
mhm,
Saa kwangu sikuona akimwongelesha wala akimkubalia watu wasirudi huko ama watu warudi tu, lakini wamalizie tu wakati kidogo.
mhm,
Ehe. Saa mi kuingia nilisema tu kama ni ya Mungu tutatoka tukiwa uhai. Ehe. Lakini kama ni kifo tutakufa tu. Yeah. Mm.
mhm.
Yeah.
Okay.
Mm.
Na unasema ati haukuwa unataka kuambia kwa maana wao wanasema ati wewe ni mtu wa kulalamika tu.
Singeweza kuambia, sikuwa nataka kuambia au huyo mwenye anatusimamia kwa kazi.
Mm,
Juu huwa kila wakati nikiwaambia wanasema, "Ah, wewe ni mtu wa malalamishi." Yeah. Kama hautaki kazi, wewe chomoka tu uende penye unaenda. Na ukitaka kazi, wewe ingia uendelee na kazi yako. Yeah.
Okay.
Ukijua chenye ilikuleta huku, ingia uende ufanye. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Tuangaliane, hata hiyo kitu nilishawaambia wenye wanafanya wamesimamia hapo. Usiangalie mtoto ni mtoto, wala usichukue mtoto, hakuna cha kusaidia.
Mm, mhm,
Yeah. Juu wangesikia maneno yangu, tungetoka kaa tuko uhai. Yeah. Hatungepata ajali kaa hiyo.
mm.
Yeah.